TBC.
Tukisalia katika suala la elimu, waratibu wa elimu wilayani Nachingwea wametakiwa kutimiza wajibu wao ipasavyo ili kuwezesha wanafunzi wanaofaulu kwenda sekondari kuwa na sifa zinazostahili. Akizungumza na waratibu wa elimu wa kata za wilaya hiyo, mkuu wa wilaya Nachingwea Poleleti Mgema amesema ni jambo linaloshangaza kuona mtoto amefaulu darasa la saba lakini hajui kusoma wala kuandika wakati kuna watu wanaosimamia utoaji wa elimu. Taarifa ya Sheri Chilewa kutoka Lindi inafafanua zaidi.
Mkuu wa wilaya Nachingwea Poleleti Kamando Mgema ameyasema hayo wakati akigawa pikipiki kwa waratibu wa elimu 33 wa kata za wilaya hiyo, ikiwa ni njia mojawapo ya kuwarahisishia watendaji hawa utendaji kazi katika maeneo yao.
Nendeni mkawasimamie walimu wote katika shule zetu za msingi, muwafuatilie, muhakikishe kwamba wanatekeleza wajibu wao kwa mujibu wa mkataba walioingia. Fanyeni kazi kwa bidii, muhakikishe kwamba tunainua kiwango cha ufaulu katika wilaya yetu ya Nachingwea.
Awali, Mhandisi Jackson Masaba ambaye ndiye mkurugenzi mtendaji wa wilaya ya Nachingwea akimkaribisha mkuu wa wilaya kugawa pikipiki hizo, amewasihi waratibu elimu hao kuhakikisha wanatumia vyombo hivyo kwa malengo yanayokusudiwa.
Ni waase watumishi wenzangu kwamba hizi pikipiki mlizopata zina namba ya serikali STL. Unapopata chombo chenye namba ya serikali kina masharti ya matumizi ya vyombo vya serikali. Unapotumia zaidi ya saa 12 jioni uwe na sababu ya msingi ya kutumia zaidi ya muda huo. Utumiaji wa pikipiki uzingatie matumizi ya vyombo vya serikali.
Pikipiki 33 katika kata 33 kati ya kata 34 zimetolewa na taasisi inayojishughulisha na mpango wa uboreshaji wa kiwango cha elimu nchini inayoitwa kwa kifupi EQUIP. Fatuma Bakari ni mratibu wa EQUIP mkoani Lindi na hapa anaisihi serikali ya wilaya.
Kwa mimi ningeshauri tu vyombo hivi zaidi vielekezwe katika kutumiwa na waratibu elimu kata zaidi. Labda pale itakapobidi kwamba hakuna namna na kweli inahitajika, hapo kinaweza kikatumika vinginevyo. Na hiyo vinginevyo ambayo ingetumika, mimi ningependa zaidi iwe katika mambo ya kielimu zaidi.
Makwasa Bulenga ni afisa wa elimu wilayani Nachingwea.
Mradi wa kuinua ubora wa elimu Tanzania umewaweka waratibu elimu kata katika kiini cha ufuatiliaji wa shughuli za ufundishaji na ujifunzaji shuleni, pamoja na upatikanaji wa taarifa mbalimbali za shule na kutengeneza mahusiano mema kati ya jamii na shule zilizomo katika kata yake.
Na kwa niaba ya wenzao, Mwalimu Elizabeth Nyagali ambaye ni mratibu wa elimu kata ya Nachingwea na David Agostini ambaye naye ni mratibu wa elimu kata ya Nambambo wana haya ya kusema kufuatia tukio la leo.
Taaluma itapanda sana na tunawashukuru kwa kiasi kikubwa sana EQUIP kwa mpango huu wa kutukumbuka walimu.
Hivi vyombo vitaturahisishia kufika kwenye maeneo yale ambayo tunatakiwa tusimamie hasa mashuleni.
Matarajio sasa ni kuinua kiwango cha elimu wilayani Nachingwea kwa kila mtendaji kutimiza wajibu wake. Kutoka hapa Nachingwea mkoani Lindi, mimi ni Asheri Chilewa.